Dunia ina vitu vingi sana vya ajabu ambavyo kila siku vinaongezeka na kuzidi kustahimili ndani ya ulimwengu wetu. Lakini watu wengi wanazidi kudiskasi na kuhakikisha wanazidi kugundua vitu vingi ambavyo vinaikumba dunia yetu kwa sasa. Maajabu mengi ambayo yanapatikana ndani ya dunia yetu, wanasayansi na watu wengi wamejaribu kuvifikiria na kuhisi, je, huenda ikawa ndiyo tumeachwa peke yetu kwenye ulimwengu ama vipi? Kwa sababu matukio ambayo yanaendelea kutokea ndani ya ulimwengu wetu ni matukio ambayo yanatisha na ya kustaajabu tena sana sana zaidi ya sana. Katika pitapita zangu nikaona leo nikuletee makala fupi yenye kuhusu kabila la Torajan ambalo linapatikana katika nchi ya Indonesia. Jina langu naitwa Crispin mwana wa Christian. Unaweza ukanifuata Instagram, napatikana kama Crispin236, yaani Crispin236. Pia Bantu TV unaweza ukatupata Instagram, tunatumia bantu_tv. Na hii ni Bantu TV, ninayekuletea makala hii ni mimi Crispin. Moja ya kitu ambacho kimenivutia na nimeona nikujuze ni kuhusiana na kabila la Torajan ambalo ni kabila linalopatikana katika nchi ya Indonesia. Nchini Indonesia kuna idadi nyingi ya makabila ambayo miongoni mwao mengi yakiwa makubwa, yaani yale yenye idadi nyingi ya watu, na mengine yakiwa ni madogo, yaani yale ambayo yana idadi ndogo ya watu ambao wanaabudu kabila hilo. Lakini kabila la Torajan ni moja kati ya makabila makubwa nchini humo ambayo limekuwa na tamaduni mbalimbali zenye kushangaza dunia. Na watu wa makabila mengine ambao wanaishi nchini Indonesia wamekuwa wakienda tofauti na kabila hilo ambalo linapatikana nchini Indonesia. Kabila hili ambalo linapatikana kwenye makazi ya Tana kusini mwa Sulawesi nchini Indonesia lenye idadi ya watu wengi zaidi kuliko kabila lingine lolote nchini Indonesia, likifikia idadi ya watu milioni 1 lenyewe peke yake. Kabila hilo ni maarufu kwa kutokana na mila zao ikiwemo kufukua miili ya wafu na kuivesha nguo mpya kisha kuifanyia sherehe. Yaani kibongo ama kitanzania huwa tunaita matambiko. Wao huwa wanaifukua miili ya marehemu na wanaivesha nguo mpya, na pia huwa wanaanza kuifanyia sherehe na matambiko ya nchini kwao. Indonesia imekuwa ni miongoni mwa nchi iliyojizolea umaarufu kwa matukio ya ajabu kupitia kabila la Torajan. Ndiye kabila ambalo lina watu wengi na ndiyo kabila ambalo maarufu katika nchi ya Indonesia. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini huwa wanafanya hivyo? Lakini hizo ndizo tamaduni zao ambazo wao wamejiwekea na ndiyo tamaduni ambao wanaona nzuri kuzifanya kwa upande wao. Makabila mengine yamekuwa yakishangazwa sana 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 na kitu ambacho kabila wenzao wanafanya, lakini huwezi kuingilia utamaduni wa kabila fulani kwa sababu wao wanaishi kwenye imani za kabila lao. Licha ya mila hiyo, watu wa kabila la Torajan wana utamaduni ambao unashangaza kidogo. Kwa huku kwetu huenda wao wanaona kawaida tu, lakini kwa Afrika na dunia ni kitu cha ajabu sana. Utamaduni huo ni kwamba mtoto mdogo ama mtoto mchanga ambaye bado hajaota meno akifariki huwa hazikwi ardhini, yaani huwa hawachimbi kaburi kabisa, na baadaye wao huwa wana kama watu hawachimbi kaburi kama watu wengine, na wao wanazika duniani, bali wao huwa tofauti.
Mama wa mtoto humchukua mtoto na kumviringisha kwenye nguo maalum na kisha kwenda msituni. Msitu huko kuna miti ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya kuwazika watoto hao. Mama akishafika msituni huchimba tundu kubwa kwenye mti na kumtumbukiza mtoto huyo, kisha kulifunga. Mti unapoendelea kukua na kujiziba lile tundu, huamini mtoto huyo amechukuliwa na mti huo kama asili ya dunia, yaani nature. Huo ndio utaratibu wao kwa watoto wote wanaozaliwa kwenye jamii hiyo ya Kiindonesia inayopatikana huko Tana, kusini mwa Sulawesi. Kabila hili la Torajan limekuwa ni miongoni mwa kabila ambalo linajizolea umaarufu mkubwa sana. Hivyo na makabila mengine pia yamekuwa yana historia zake na tamaduni zake tofauti. Lakini kwa kabila la Torajan limekuwa ni kabila tofauti na linaleta mambo tofauti kidogo. Nikushukuru kwa wewe ambaye umekuwa moja kwa moja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Jina langu naitwa Crispin mwana wa Christian. Unaweza ukanifollow kwenye page yangu ya Instagram, natumia Crispin236, yaani Crispin236. Na hii ni Bantu TV.